Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye mtaa huu wa Salmini Tambukareli.
Tamkaleni.
Naomba nitumie fursa hii kukupa takwimu chache na taarifa ya maandalizi ya uchaguzi katika mkoa wa Dodoma.
Mhm. Mm.
Mkoa wa Dodoma kwa projections za mwaka 2017 una jumla ya watu milioni 2.3,
Mhm.
na maoteo yetu kwenye zoezi hili kuandikisha na kupiga kura ni 900,000.
Okay.
Inakuwa 900,000 kwa sababu wako watoto, wako ambao hawajiwezi.
Mm.
Kwa idadi ambayo tunategemea kwamba itakwenda kujiandikisha na kupiga kura ni watu 900,000.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunavyo vituo 3679 na mkoa wa Dodoma katika zoezi hili baada ya kuanza jana katika wilaya zetu zote halmashauri 8 tuliweza kuandikisha watu 156,000
Mhm. Mm. Mhm.
kiongozwa na wenzetu wa, naweza nikazisoma hizi kwa faida ya waandishi habari. Jiji la Dodoma 17,177, Kondoa TC walikuwa kidogo 2361, Kondoa DC 17,993, Chemba 25,050, Kongwa 21,701, Chamwino ndio walioongoza 32,144, Bahi walikuwa na 22,178 na Mpwapwa walikuwa 17,730.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mwendo huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama tuna 156,000 kwa siku ya kwanza na tunategemea watu 900,000, tunaamini tunaweza tukavuka au tukafika ile 900,000 au tukavuka zaidi.
Mm. Mm.
Kazi ya uhamasishaji, Mheshimiwa Makamu wa Rais, imefanyika kubwa sana. Wanafanya kazi wakuu wa wilaya, wakurugenzi kupitia matangazo mbalimbali, na hadi jana hatujabaini changamoto kubwa.
Mm. Mm.
Ipo changamoto moja ambayo imejitokeza kule Chemba ambapo tulikuwa na mgogoro wa mpaka kitongoji ambacho baada ya taarifa zote kufanyika kile kitongoji kipo upande wa Chemba kwa maana Dodoma, lakini wale wananchi wao wangependa sana wafanyie upande wa Kiteto.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo na kwa sababu lilikuwa limefanyika kisheria, wakuu wa wilaya walilisimamia kisheria, kwa tumemwelekeza mkuu wa wilaya ya Chemba na mwenzake wa Kiteto waenda kawaambia wananchi yale matokeo ili kile kituo kiweze kufanya kazi, na tunaamini baada ya hiyo kazi iliyobaki itakuwa ni kutoa elimu tu ili yaende vizuri zaidi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa hapa tulipo ni halmashauri ya jiji la Dodoma ambao wao maoteo ni watu
Mm. Mm.
350,164, wana mitaa 222, kata 41 na wana vituo 383, na kwa kazi ya jana tu ni 17,177. Kwa ukizidisha mara saba unakuta hata kwenye hii 350 Wanaweza kavuka. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi kama mkoa tumejipanga, tunahamasisha kwa nguvu zetu zote, na unaweza ukaona tu kwamba jana ilikuwa ni Jumatatu, ni siku ya kazi, kwa watumishi wanaweza kuwa pale ni wachache sana. Utawapata wengi sana kwenye weekend, na kwa hivyo idadi itakwenda vizuri. Tutumie fursa hii sasa kukaribisha, kama una neno la salamu uweze kutupa maelekezo yako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa taarifa ya uandikishaji ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Ni matumaini yangu kwamba wana Dodoma, lakini nizungumze na Watanzania wote kwamba tujitokeze kwa wingi, kwa imani yoyote ulionayo, itikadi yoyote ulionayo, tujitokeze kwa wingi kujiandikisha, na vile vile tuje kujitokeza kwenye kupiga kura ili tuchague viongozi wetu wanaotusimamia mambo yetu katika mitaa yetu. Mimi leo nimeamua kutumia fursa hii kuja kujiandikisha katika mtaa wangu, mtaa wa Salmini, na najua ni haki yangu kuja kuchagua mwenyekiti wa mtaa wangu, lakini na viongozi wa mtaa wangu, kwa sababu najua kwamba makazi yangu yapo Dodoma, hawa ndio watanisimamia mambo yangu katika mtaa wangu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, watoke wakaandikishe na waende kupiga kura. Lakini kubwa zaidi ninalowaomba ni kuchagua, wakati wa kuchagua utakapowadia, ni kuchagua viongozi kweli watakaokwenda na kasi ya serikali. Wachague viongozi ambao watakuwa wana maadili tunayoyataka ndani ya kipindi hiki cha serikali. Maadili ya kuwatumikia Watanzania, maadili ya kutunza rasilimali za Watanzania, maadili ya kuleta maendeleo Tanzania na si vinginevyo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tukajiandikishe kwa wingi, tuchague viongozi wetu ambao watatusaidia, viongozi wa juu watatusaidia katika ngazi za chini kusukuma gurudumu la maendeleo kwa Watanzania.
Dodoma kwa maoteo au projections za mwaka 2017 ilitarajiwa mwaka huo kuwa na wakazi milioni 2.3. Na katika zoezi hili ambalo limeanza jana la uandikishaji, maoteo ya mkoa au projections, malengo yetu makubwa ni kufikisha watu 900,000. Kwa nini 900,000 sio 2.3? Kwa sababu ndani ya 2.3 kuna watoto, kuna makundi ambayo hayaendi kupiga kura, kuna makundi ambayo hajafikisha umri. Lakini vile vile ndani ya hiyo 2.3 yako makundi wakati nachukuliwa yalikuwa chini ya 18, kwa hiyo inaweza ikawa imeongezeka, wamevuka ule umri. Ndio maana maoteo yetu ni kwamba ni 900,000. Na idadi ya vituo katika mkoa wa Dodoma ni 3679. Na hadi jana tumeweza kuandikisha watu 156,000. Sasa katika maoteo ya 900,000 na siku moja 156 ukizidisha na siku zilizobaki ukafanya zoezi hilo kwa wastani huo mara 7, utaona kama tunakwenda kwenye 900,000 au tunavuka. Lakini lazima ivuke 156. Kwa sababu gani? Jana ilikuwa ni siku ya kazi ambapo watumishi wasingeweza kushiriki, wengi wako maofisini. Kwa hiyo tunategemea siku za Jumamosi, Jumapili ambazo ni za mapumziko, tano itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo inaweza ikavuka hata hiyo 900,000. Lakini la pili ambalo nitaka kusema ni kuhamasisha tu wananchi, kwa sababu amesema Mheshimiwa Makamu wa Rais pale, na sisi tumetumia kauli moja katika mkoa wa Dodoma kwamba tuliposema tunataka maendeleo, tulisema tunataja vitu vingapi? Vinne. Tulisema wawepo watu, uongozi bora, siasa safi na ardhi. Sasa ardhi tunayo, lakini kwenye uongozi bora, anayeweka uongozi bora ni mwananchi. Na nafasi ya mwananchi ili kuweka kiongozi bora ni kwenda kwanza kujiandikisha, lakini kwenda kupiga kura, ili baadaye sasa tupate wale viongozi ambao Mheshimiwa Rais anasema tusichague wala rushwa, tusichague mafisadi, kwa sababu tukichagua mafisadi, yale maombi yetu manne ya kupata maendeleo hatutafanikiwa kwa kipengele cha kuwa na uongozi ambao sio bora katika ngazi ya mitaa na katika ngazi za vijiji na wilaya na kuendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.